Suspected to be from neighboring countries. Dr. Marion Karimi, who runs a rescue and rehabilitation center for disabled children in the area, says that in the recent years, the number of physically challenged children, especially from Tanzania, has been on the rise. Dr. Karimi, who is currently rehabilitating 177 disabled children rescued from different parts of the country, noted that the children are usually misused by unknown individuals to beg on the streets. She spoke at Worldwide Ministries Church in Theatre Ward, that's in Juja constituency, during her Thanksgiving ceremony after receiving an honorary degree from Breakthrough International Bible University for her 17-year service for disabled children in the country.
Hao watoto wamepitia mateso mengi na ndiposa wanatupwa kwa mitaa, na kwa sababu wale watoto tunachunga sisi wanarokotwa katika mitaa ambao tunaletewa na tunafanya kitu inaitwa rehabilitation, na tukiwa rehabilitate tu wanakuwa watoto wazuri. Na hiyo challenge ni kwa sababu wazazi hawana njia ya kukaa na hao watoto.
Shida na matatizo ambazo wazazi walio na watoto walemavu wanayoipitia, jambo la kwanza ni ya kuwa unapata ya kuwa hawana nafasi kama wengine. Maana huyu mzazi akiwa na mtoto mlemavu ni lazima ashughulikie mtoto na vile vile ni lazima atafute mahitaji ya kukimu huyu mtoto kwa kila siku.
Hapa Juja tunaweza sema ya kwamba kumekuwa na changamoto si haba kwa watoto ambao wako na ulemavu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tumechokiona ni kwamba wazazi wengi ambao wanabarikiwa na watoto ambao wako na ulemavu wanakosa ile tunasema capacity. Unajua, mzazi akipata mtoto anatumaini mtoto ambaye atakuwa kama wale wengine, lakini hawa ambao wako na ulemavu wazazi wanakosa kukuwa na ile capacity ya kuweza kumtake care.